Kweli. Aha.
Ndiyo, na mie nina ulizo.
I have a question.
Ndio.
Mimi ni mgeni, siyafikaka hapa,
I'm new coming in this place. I never come in this
Ndio.
na kama nilifika kwa kuuliza sana.
place. And I was coming by asking a lot of people.
Ulizo langu ni hili:
My question is this.
Ndio.
nilikuwaka mimi sijuwake nabii
I never see prophet of God.
kwa kweli leo ndio macho yangu inamuona mara kwanza, lakini sijui gisi alipataka nimero ya telefone yangu.
Today is the first time to see him. But I don't know how he has been finding my phone number.
Wakati moja nikaona message ikaanguka ikanialika mkutano, nikakuwa kazuilika, sikuonekana mkutano.
Sometime I saw the message coming in my phone, and he was been inviting me to come to the service, but I didn't come.
Jana magharibi nikaona message ikaanguka tena mtelefone ikisema kwamba nijikaze nifike hapa saa 3 just, kuna neno ambalo Mungu atasema juu yangu.
Yesterday, I saw another message coming in my phone telling me that I must come and Jesus will talk to me. Jesus wants to talk to me. Now,
Ndio nikaambia mke wangu, wakati mtu anaenda kupokea kitu kutoka kwa Mungu wake kisikuwe kia fumbo, njoo unisindikize tusikie Mungu anataka kusema nini kwangu.
and I talk to my wife, I can go to see something God has to say to me without my wife. And then I called my wife because I'm not secret. And then I told my wife to accompany me. Now we are here together.
Bibi yako kwa?
Where is your wife? She's there.
Ah, okay.
Ndio. Alafu sasa mimi nikaona, njoo mimi naona ibada
Then I see the service is over,
Nataishi.
inaelekea kumwisho, na sina dolari 10 za kufika ku biro ya nabii.
and I don't have a offering to give prophet to see him to the office.
Ndio ninajiuliza nifanye nini?
So now I'm asking, what can I do?
Asante.
Sawa.
Yes.
Nani? Sasa bingine ni vyenyewe siwezi semea hapo. Ni vya haya. Parce que mimi naona niliona kitu mwa hata soko pale niko naona.
Right now I'm seeing
Holy.
holy.
Hivi hauna makuta. Kuya basi huko mama.
Where is your wife? Come here, ma'am.
Probleme sasa nabii. Sisi tunasema Mungu anatuonesha.
We prophet, even if it's something that is so ashamed, if you don't like it, if you like it, whatever like it, we will talk it.
Nabii kwa haya bikukwazi bikufurahisha bikiangalia. Na ukipuuzia vinakuangalia.
And if you don't agree with us, we don't mind you.
Saa yenyewe niko nakuangalia sio kuwasema tu pale.
When I'm seeing right now here, when we're talking,
Nilifunga macho juu niliona
I close my eyes because I saw a demon that is touching your sex.
huko pepo itakia piga mfamia yenu. Ile ninakwambia, niwaambia pepo inapiga kila mtu. Na mimi nikiona vitu si tu, maana mimi napasha ona njoo pepo kwa iko tu niitoshe.
When we see something in the spirit, we see only demon who kills people, who make people to suffer, and to destroy that demon, and to present the work of God and Jesus, and see the power and the greatness of Jesus.
Junjo kazi yangu mimi. Abakoniambia nikie niwaambie vya mingi. Mimi aliniambia kazi kupiga shetani, kuharibisha kazi zake na kupresente Yesu na kuonesha uzuri wake na ukuu. Mimi nisema kila siku. Mungu saa avant fait ministère akanitokea Yesu akaniambia, akanitia mkanisa watu wiko mingi ati biko wanahubiri parole.
Before I start this ministry, Jesus have happened to me and talked to me that people, they have a lot of people in the church, but he doesn't show people the greatness of God and the goodness of Jesus and the perfect of Jesus.
Me awaoneshe uzuri wa Yesu, ukuu wa Yesu. Na Dieu grand, Dieu bon, Dieu parfait. Ndio nini? Bali nisema en français. Na nioneshe Dieu grand, Dieu bon, Dieu parfait. Mu matendo, hapana mkinywa.
In the deed, not in the talk, not in the word, but in the walk.
Na sasa uko unasema vile mzee. Elezema alifanya mzuri ukiwa na bibi yako.
You did
Mimi niliona pepo inagusa kusexe yako.
great job to come with your wife. I see the demons is touching your sex, and this few days, and you will have a problem of sex, and now you have it.
Siku chache utakuwa na faiblesse sexuelle. Mbona nafaa fujo? Utakuwa na faiblesse sexuelle siku chache.
Do you have it?
Sije kaisha kuwa. Sema kwa microphone.
Talk to the microphone.
Ndiyo, ishakuwa.
Yes, I have it.
Ndio maana nilisema mimi kwangu nani? Nabii.
That's why I talk to you that I am prophet of God.
Unasema ushaniona?
Did you see me before?
Sema microphone.
Kwa kweli sijaonaka nabii.
I never see you.
Nani vyo bogari?
And you see, he's a good guy, good handsome boy, have a power, but he have a problem of sex, sexuality.
Mungu wa nguvu. Na alikia na bibi yake.
And he was coming with her wife.
Sasa ndo nilishindwa nimaliza ibada. Mimi nilikuwa tu banipatia kwa tu numero, naambia petit mu composer numero
Then when I finish the service, you know, I can take in the realm of the spirit the number of someone, and I tell to my people, call this guy, and I have something to talk to him.
ambia ya kuyu. Mimi sijua mtu. Mimi naongoza kwa nini? Unaona sasa paka pata message. Si biko bata ba 2000, hata 1000 personnes, mais wewe tu unakuja.
Even if I don't that guy, we compose the
Unasikia mzee?
Ndiyo nasikia.
number spiritually. Do you understand, man of God?
Miaka 3 iliyopita
He said yes. 3 days, 3 years last past.
kuko kitu. Miaka 3 iliyopita mimi naona huko nafanya kazi ya mikono kama ni uchuruzi kama ni nini.
3 years past, I see you in the realm of the spirit.
Ngosa hauko hapa lakini haukuwa Bukavu, mvile ya Bukavu.
You do some work, not in this, not this town, but outside.
Miaka 3 iliyopita tafuta kulikuwa njoo kwenye niliona mtu iko na kitu ya pale.
In that village, I see a woman who has that sex of yours there.
Mwanamke kwa kitu yako ya pale. Sijua ni nani mpaka uniruhusu nimuulize.
That's why I tell you, if you allow me to ask him, I will ask him his name.
Mama, unajua nilikuwa nasema? Juma unacheka.
Ma'am, what do you say about that I'm saying?
Unachekea nini mama?
Can you continue?
Mimi nashangala sababu nasema vyenyewe viko kweli.
I'm astonished because you're speaking the truth. That was very secret in our family.
Sasa
Now, can I continue or I can finish by that?
au niache pale mamangu, acha niende tu namalize ibada.
Labda ungekuwa tuona.
Hapana, hapana.
Unasema?
We will see you in the office.
Labda ungekuwa tuona.
Maybe we'll see you in the office right now.
Sai.
Ndio, anasema kweli mama yetu.
Yeah, he said the truth that you will see me in the office.
Mubiro asema yeye ndio alisema onanake mubiro. Mama, ulishaniambia hivi hapa.
Ma'am, did you tell me before?
Sikujua hata.
I don't know you.
Jana nipata tu message na mimi nikajisikia nimsikie.
Yesterday I saw the message on my phone only.
We mama, we mzee wangu.
Daddy, did you see me before?
Na mie siyakuona hata siku moja.
I never see you before, man of God.
Umeshaviambia mtu mama kanisa?
Did you talk to someone in this church?
Hapa.
No.
Amjua hata mtu mama kanisa.
You don't even know someone.
Hatujue hata mtu mmoja humu.
We don't know no one in this church.
Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Say, thank you, Jesus.
Sasa mimi sionake vitu vyenye havina solution.
I never see something that doesn't have a solution.
Unasikia?
I have solution of that.
Maana ni kusema hivi mnanikata tunavikatia pale.
Because you cut me, you don't me to allow, you don't allow me to continue.
Mimi tulipasha nganganya ile kitu yake tumrudishie. Basi hivi wanasema nataka mbiro, piga Yesu mikono na mimi nikule.
Okay, it's okay because you will come to my office, you will bring money to see me.
Na mimi nikule makuta mafuta.
It's okay. God bless you.
Moja wananiruhusu. Juu mimi ningikata hapa hivi wangenipiga, Mungu angeniambia peti.
Themselves, they allow me to leave that issue because I should finish it because God have been giving me this issue in my hands.
Unaacha hudumia watoto wangu jua nini na nilikuwa nakupatia vyote kwa mkono wako. Bo peki. Bananiruhusu. Nibikata. Bakie nikuta umbiro. Juu nipasha warudishia na wanakuta vitu vinakuwa sawa.
So just come to my office. God bless you.
Roho Mtakatifu asante.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Ambia jirani yako nabii.
Talk to your people such as prophet is a really prophet.
Ni nabii nani?